Program ya business support. Tuko na pesa yenu shilingi milioni 135 pesa zenu. Leo hapa mtaondoka na milioni 62. Nitawafuatilia na milioni 62 ingine, na tutafuatana na nyinyi kuwasaidia, kuwapatia mentorship, kuwasomesha, kuwatrain, ndio kila mmoja wenu ile biashara unaenda kuanzisha iwe ni biashara ambayo itafaulu, kwa sababu biashara yako ikifaulu, biashara ya Kenya inafaulu, na utatusaidia kuajiri vijana wengine. Vijana, tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee na hii program? So I want to tell anybody who cares to listen that the young people of the Republic of Kenya are such an important resource. In fact, 60 to 70% of the Republic of Kenya is young people. That is why we must dedicate time. We must have a plan. We must have intentions and clarity on how we are going to get our young people engaged. We are going to get them trained. We are going to get them educated, and so that they can contribute their talent, their knowledge, their expertise in making sure we grow our country and we move together without leaving any Kenyan or any section or any region, any community behind. We want to move together. Mnasema tuendelee ama tuendelee bana? Tuendelee ama tuendelee? Na hawa wangwana wanga wanashikwa na hamaki na kisirani wakisikia nimekuja Northern Kenya. Sijui wako na shida gani na watu wa Northern Kenya. Nikienda Kisumu hawasemi, nikienda Eldoret hawasemi, nikienda Central hawasemi, nikienda Coast hawasemi. Nikikuja Northern Kenya wanaingia kwa press conference kusema oh sijui nini, oh sijui nini. Nyinyi ama namna gani my friends? Mnasema tuendelee? And I want to tell all the people of Kenya, Kenya can only move forward if we get everybody, every region, every community, people of all religions, people from all societies to move together as one. That is how this country is going to move into the future. And I am determined to make sure that it happens. Nyinyi ambao mumezoea chuki, mumezoea ukabila, mumezoea ubaguzi, mimi nataka niwaeleze muda wenu umekwisha. Kenya inatembea sasa pamoja, hakuna ubaguzi tena, hakuna ukabila tena, mambo ya chuki hatuna nayo, tunataka tutembee kama Wakenya. Mandera hoye! Mandera hoye! Na hatusemi tu hivyo kwa maneno bwana. Mimi niliwaeleza ya kwamba ile ubaguzi ilikuweko miaka hiyo yote. Sasa ni wakati wa kuondoa hiyo ubaguzi. Wakati nilitangaza ya kwamba tunatengeneza hii barabara kutoka kule Isiolo ifike hapa Mandera, walikuwa wanafikiri ni mchezo. Walisema haiwezekani, walisema ni uongo. But we are going to demonstrate to them that the liars are them, not us. Nyinyi mnanielewa? Section zile ilikuwa na matatizo katika hii barabara yenu pia tumeyatatua. Mnajua section ya kutoka Rhamu hapa kuja Mandera ilikuwa na matatizo ya annuity. Sasa tumetoa annuity, tumetafuta waegezaji na sasa hii tumepata pesa ya kukamilisha hii section. Section nyingine ya kutoka Samatar kwenda Modogashe pia ilikuwa na annuity, tumeondoa mambo ya annuity, tumeleta pesa ya World Bank. So the whole of this stretch is going to be built, and by God's grace, in the next 1 to 2 years, people from this Mandera can travel to Nairobi on tarmac, shortest time possible. We are building 750 kilometers of tarmac, the longest road in independent Kenya that has ever been built. We are building it from Mandera to Isiolo. Mnasema tuendelee ama tuendelee, my friends? Tuendelee ama tuendelee? Mulikuwa na barabara ingine ya kutoka hapa kwenda Fino, karibu kilomita 70. Hiyo barabara ilikuwa imekwama, nataka niwatangazie hiyo barabara nimekwamua, contractor anarudi next week. Tunataka kujenga hiyo barabara na hatujengi pale nyuma. Tulikuwa tumesema tunajenga hiyo barabara ile inaitwa surface dressing. Mimi nimesema mambo ya surface dressing isifanyike hapa. Hiyo barabara to upgrade Iwe class A na tujenge vizuri vile tunajenga hii ingine ya kwenda Nairobi. Watu wa Mandera, mnanielewa? Mumekubali pia hawa vijana hapa tunawapatia pesa ya biashara, si ni kweli? Na biashara haiwezi kufanyika kama mipaka yetu imefungwa. Kwa hivyo mimi narudi hapa mwezi wa 4 kuja kufungua ile border post ya kuunganisha sisi na Somalia, na tutakuwa na askari wa kutosha kuhakikisha kwamba magaidi na wakora wengine hawatahusika. Wafanyabiashara wa Kenya, wa Somalia, tutaendelea na biashara. Wakora tutashughulika na wao. Tunaelewana? Mnasema tufungue hii border ama mnasema tufanye namna gani? Mimi nataka niwaulize wananchi wa hapa Mandera, nyinyi nawaomba na viongozi wa Mandera, sisi wote tuwe ni watu ambao tutapigana na Al-Shabaab. Hawa Al-Shabaab ni watu bure. Mimi nataka niwaeleze, mimi na nyinyi tutaungana, serikali ya Kenya tutashirikiana, nyinyi mtusaidie tuweze kukabiliana na wahuni na magaidi, ndio Mandera hii iendelee na maendeleo, iendelee na biashara, ndio Mandera ikue na isaidie kuchangia katika uchumi wa taifa letu la Kenya. Nyinyi mmesikia vile PS wangu amesema. PS amesema Mandera County ndio ilikuwa county number 1 kwa kupanga mambo hii ya Nyota. Mimi sikujua nyinyi watu wa Mandera ni wafanyabiashara sugu sana. Yaani inasemekana ya kwamba wakati ilisemekana ni biashara, ati iko pesa. Ai, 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 ai. Watu wa Mandera waliamka mapema na asubuhi, si ndio? Kumaanisha nyinyi mnaelewa mambo ya senti, si ndio? Sasa nyinyi number 1 country in Kenya, nafikiri number 2 ni Nyeri, lakini number 1 ni nyinyi. So nyinyi mmefanya kazi mzuri. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutashirikiana na nyinyi, and that is why we must make it easier for you to do business with the rest of Kenya and with our neighbors. Najua ya kwamba hapa tuko na matatizo kidogo ya stima, si ndio? Ni matatizo kidogo ama matatizo kubwa? Nasema ni matatizo makubwa. Sasa sikizeni bwana, mimi niko na short term solution na niko na long term solution. Short term solution, next week tunawaletea generator ya 3 megawatts kusaidia nyinyi kufanya ile short term solution. Lakini ya muhimu zaidi, tunaunganisha stima kutoka Ethiopia 70 kilometers na Mandera hii, ndio tuweke Mandera kwa national grid, ndio tuhakikisha kwamba mambo ya diesel na yale mengine tunayasahau. Nyinyi pia muwe katika national grid. Na vile vile nimesema wakati tunawaweka katika national grid, pia tutafanya solar hybridization, ndio vile vile tuweze kutega hii solar mingi hapa, jua isiwe inatuumiza, tutumie hiyo jua kuendesha mambo ya umeme na stima na kulight up our towns and our cities and in Mandera County. Tumekubaliana? Vile vile tumekuwa tukipata matatizo for a very long time. Hapa tunaongea leo mambo ya drought, na mimi nataka nimshukuru Deputy President wangu, amepanga, mimi nilimpatia hiyo jukumu na governor ameniconfirmia that for the first time we have the most comprehensive delivery of relief food in Mandera County. Wengine tuliwapatia nafasi kule mbele, wakakuja wakafanya biashara na chakula ya wananchi, wakakuja kufanya siasa na chakula ya wananchi. Saa hizi wanajaribu kutuzungumzia. Sasa wewe my friend, wewe ulifutwa kazi kwa kuiba relief food, alafu unakuja kutuongelesha mambo ya relief food. Wewe you are the last person, the least qualified, with no moral authority to tell anybody anything on matters food relief because you are a petty thief. Sio kama tunaelewana bwana? Tuko pamoja watu wa Mandera? So mimi nataka niwaeleze watu wa Mandera, we are moving together with you, msikuwe na wasiwasi. Short term program ni hii ya kudistribute chakula na hay, lakini long term pia mimi niko na solution ya long term. Mumesikia tunaanzisha National Infrastructure Fund. Mumesikia nikitangaza kule bunge ya kwamba tunajenga dams 50, mega dams 200 Other medium-sized dams and 1,000 micro dams in the Republic of Kenya. Sehemu kubwa ya hizo dams ya mega na medium na micro itafanyika hapa Northern Kenya, ndio tuweze kutatua kikamilifu, tuweze kuwa na bwawa kubwa in every sub county and another dam in every ward to make sure that we can develop hay here in Northern Kenya, to make sure that we can develop animal feed here in Northern Kenya, and to make sure that tutumie hii sola tuko naye na ardhi kubwa tuko naye na ile maji tutaweka katika dams, nyinyi mchangie katika kuzalisha chakula ya kulisha taifa letu la Kenya na kuexport iweze kwenda nje ya Kenya. The potential of Northern Kenya to be a major contributor of food security in Kenya is real, and that is why we have the program on water harvesting, on water storage, on building dams, on irrigation, targeting 2.5 million acres to make sure that we get rid of matters food insecurity in Northern Kenya permanently. Nyinyi mnanielewa, my friends? Mnasema tuendelee na hiyo kazi ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? That is why I want to tell the leaders in Northern Kenya, we want to partner with you as we develop our next phase of large dams, medium dams, micro dams. We want to have the priority list coming from Northern Kenya so that we can do two things. We can secure the food security of Northern Kenya, and Northern Kenya can also contribute to the food security of our nation. Watu wa Mandera hoye! Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Hapa tuko katika hii stadium, nimekubali nitakuja hapa mwezi wa 4, si ndio? Na nyinyi.